Tutasema kwa Kiarabu kisha baadaye tutarudia kwa Kiswahili, sawa? Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha.
Ashhadu alla
Na wewe ni nani?
Mimi Mkenya.
Kwa hivyo Yesu hakuja kuondoa dhambi za nani?
Za Mkenya.
Mkenya asahau. Wewe Mkenya, kama unataka uzima mfuate Muhammad, mpewe maiki.
Ninayo ndio.
758 Qurani, Muhammad ndiye atakusaidia Mkenya. Hatutaki kuhubiri maneno, yani hatutaki kuhubiri imani yetu. Sasa tumekuja barabarani kuhubiri imani yetu. Tumefanya vibaya brother?
Mko sawa?
Tuko sawa brother.
Eh.
Waislamu tunasema kwamba tunaabudu Mungu mmoja. Je, wewe unasema kuna Mungu wangapi brother?
Mungu mmoja.
Asante. Wewe si ni Mkristo brother?
Mkristo kabisa.
Na mimi ni Muislamu. Christopher, uko na swali lolote la kuamini Kevo?
Hiyo
Uko na swali lolote la kuuliza Waislamu?
Sina.
Una?
Eh.
Na je, mimi nikuulize swali ni sawa eh?
Ni sawa. Eh.
Haya basi, wacha nikaribishie mwalimu wangu ambaye ndio chairman wetu mkuu ama amiri wa kikundi aweze kukuuliza swali na unikaribishie swali lingine.
Chairman.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada.
Sema halo.
Ndugu yangu, jambo.
Sijambo.
Nimesikia una swali lakini wewe ni Muislamu, si ndio?
Mimi si Muislamu.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Toka lini?
Toka nizaliwe.
Na nani kakufundisha kuwa Mkristo?
Wazazi wangu.
Mathayo 1:16. Hebu sikiliza maandiko yanasema nini?
Mathayo 1:16.
Inasema nini?
Inasema hivi 1:16.
Aha. Mathayo.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu.
Yakobo akamzaa Yusufu. Aha.
Yusufu mumewe Mariamu.
Ambaye huyu Yusufu alikuwa ni mme wa Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Mariamu aliyemzaa Yesu
Yesu aitwaye Kristo.
Mpe. Kevin, kumbe Yesu anaitwa nani?
Mambo. Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo kumaanisha Kevin hauna nini? Kumbe tangu kuzaliwa Kevin hauna nini?
Chenye sina. Mimi
Maana Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini? Yaani Kevin, tangu kuzaliwa wewe hauna dini.
Niko na dini.
Dini yako haitwaje?
Mimi ni Mkristo.
Kwa andiko gani? Maana Kristo ni jina la ukoo, tena ni jina aliyopewa Yesu. Maana ya neno Kristo ikiwa hii Yohana 4:24.
Yohana 4:24 inasema hivi.
Ndiyo, Yohana 4:24.
Yohana 4:24, Mungu ni roho, na wamwabudu yeye kumwabudu katika roho na kweli.
Aha. Aha. Inawapasa safi.
Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi
Yule mwanamke akamwambia Yesu, najua ya kwamba yuaja Masihi
aitwaye Kristo.
aitwaye Kristo mpe. Kumbe Kristo ni nini? Ni Masihi ama the anointed one.
Kuna mahali nimetaja Kristo mimi.
Wewe si wewe umejiita Mkristo, ina maana unajinasibisha na Kristo.
Kumaanisha nini?
Kumaanisha nini?
Sisi ama mimi?
Wewe umesema, ukisema wewe Mkristo unajinasibisha na Yesu.
Na nilisema mimi ni Mkristo, sio mimi ni Kristo.
Haya, unaposema wewe ni Mkristo unajinasibisha na nani?
Sijalabishwa na mtu yoyote.
Matendo 11:25 Imprimanto.
Iko hapa.
Tano ipelekwe pale, ipimate ipelekwe huko.
Matendo ya Mitume niko nayo hapa. Qurani ndio hii, utaiona baadaye, ngoja kidogo tu. Matendo ya Mitume.
Na kama kuna mwenye swali mwingine asikae bali, unakaribishwa. Hii ni bahati imewajia hapa Kibira. Teremka chini.
Kisha akatokea kenda Tarso
Kisha Barnaba akatoka akaenda Tarso
kutaka kumtafuta Sauli.
kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumwona
Hata Barnaba alipokwisha kumwona Sauli,
akamleta Antiokia.
Barnaba na Paulo, Sauli ndiye anaitwa Paulo, mnasema Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka.
Milango ya gereza.
Na naona wengine asalamu alaikum. Oh, sio Uislamu.
Ustadh,
Teremka chini.
nafikiria ni wale watu wa tablighi.
Aha.
Inasema hivi, hata alipokwisha kumwona
Ndio. Hata alipokwisha kumwona akamleta Barnaba Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Paulo na Barnaba walikusanyika Antiokia muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kufundisha watu wengi.
na wanafunzi
Sikiliza Kevin, na wanafunzi
waliitwa Wakristo
waliitwa Wakristo.
kwanza hapo Antiokia.
Mpe. Kumbe hiyo jina Mkristo na Wakristo lilianzia wapi?
Is it a plural name or is a single name?
Antiokia. Mpe huyo maiki, utajua it is a single and a plural name.
Come there.
One, two in one. Teremka chini, maelezo yake inasema nini?
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga
Kumbe jina Mkristo na Wakristo sio jina la dini, ni jina la kupanga
walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
walilotumia. Ndio.
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Mpe. Kumbe hili Wakristo ama Mkristo lilifahamika kama jina la nini? Sasa ukiniambia wewe Mkristo nashangaa, wewe ni ukoo wa Kristo.
So nifanye nini?
Wewe ufanye nini? Mpe huyo maiki. 14:6 Yohana ameuliza atafanya nini sasa? Sasa ndio umeingia kwa pointi yenyewe, ndio umeduka sehemu yenyewe. Sasa nifanye nini? Yohana 14:6.
Yohana 14:6 Inasema hivi,
Ndio. Alafu ndugu zangu bana, mkikataa kuwa Waislamu hatari, kwa sababu mwisho ukikataa kufuata Uislamu utafanywa chips kule mbinguni. Utapikwa, sio ati utakuwa nini, utapikwa kule mbinguni, utakaushwa. Na unajua ya mbinguni unapikwa, unakaushwa, unarejeshwa tena. Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe. Umeniuliza ufanye nini? Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Yake
Kwa hivyo sasa unachofaa kufanya ni kumfuata nani?
Yesu.
Akienda Ashir, Alio, Adek, Ang'wen, Abich, akiingia kanisani uingie wapi?
Namfuata yeye.
Akienda Agenge, Ain, Somo, Sogol, Sisiti, akiingia msikitini uingie wapi?
Nachanganya.
Ha?
Nachanganya.
Sijachanganya, tuangalie Yesu aliingia wapi. 4:16 Luka.
Lugha gani hiyo?
Hiyo lugha ni lugha tu ya Kenya, ni ya Wakenya.
Yafaa mimi mwenyewe nielewe.
Wakenya hiyo ni ya Kikale. Wakenya tuko kabila 40 karibu na sita, na sote ni Wakenya. Patie huyu asome. Mjaluo ni Mkenya, Mkale Mkenya, Mkikuyu Mkenya, Mnubi Mkenya, sote Wakenya. Teremka chini.
4:16 Luka.
Unajua kuna mwingine atashangaa Mkenya eh. Sasa sio ati kwamba walitokea Sudani, ni kabila katika kabila za Kenya 46. Kuna ingine iliongezewa juzi kutoka Coast, sijui.
Inaitwa aje? Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpatie Kevin. Kumbe Yesu anayo desturi ama tabia, alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unajua hiyo sinagogi ni nini?
Sikuwa.
Eh? Hiyo ni lugha tu, kama vile uliuliza lugha gani, ni jina ambalo limeandikwa na lugha ya Kiebrania, lakini wafasirina wa Biblia wakatutafsiria sinagogi, maana walijua wewe haujui, wakatueleza ni nini. Uoneshe nyuma ya Biblia, huenda Kevin ataokoka leo in the name of Yusuf. Teremka chini,
Nemo.
usijina kwa jina langu.
Yusuf. Inasema sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi mpe. Kumbe sinagogi nini?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa,
Mwasema hivyo, mwasema ni msikiti, lakini sijui.
sio sisi twasema.
Nani asema?
Hebu muoneshe nini hiyo inasema,
Dictionary?
yaani ya kitabu gani?
Sijui.
Hicho kitabu cha dictionary. Hiyo dictionary imetoka kwa kitabu kipi? Imetoka kwa kitabu gani? Kevin, wakati wa Yesu kanisa haipo na mpango wa kuwekwa hakuna. Kumbe Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Nasema msikiti.
Biblia inasema hivyo.
Aliingia. Sasa Yesu ni nani?
So kama unampenda Yesu, enda msikiti.
Sasa Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Mpe maiki msemaji ana maswali ya mengi. Msemaji 9:16 kitabu cha Yohana.
Mwalimu,
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa.
ati 9:10 na ngapi?
9:14 ama 16 Yohana. Haya, mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli.
9:14.
Kuna mzee wangu mmoja hapa, yaani Mkristo wa kweli ni mmoja. Kuna mwingine pale. Hebu njoo mzee kidogo tuonane. Atulia tu. Tulia, nasikia anaonekana wako wengi. Haya, soma hapo.
Mwalimu 9
9:16.
16 Yohana.
Aha.
Inasema hivi 9:16.
Ndio. Ndio.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema,
Aha. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema,
mtu huyo hakutoka kwa Mungu
mtu huyo ambaye ni Yesu hakutoka kwa Mungu,
kwa sababu hashiki Sabato.
kwa sababu Yesu alikuwa si msabato. Yesu kanisa ya SDA alikuwa haendi.
Wengine wakasema
Kwa hivyo kama unaenda SDA wewe ufuati Yesu, hakukanyaga huko. Ehe.
kufanya ishara kama hizo.
Ehe.
Kukawa mtengano kati yao.
Kuna mtengano kati yao, mwingine anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Ehe.
Inasema basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Ndio. Basi wakamwendea yule kipofu mara ya pili,
wewe wasemaje katika habari zake?
wewe ule mtu wewe unaona ni nani? Wasemaje katika habari zake?
Kwa vile alivyo kufumbua macho.
Kwa vile alivyokufungua macho.
Akasema ni nabii.
Mpe. Kumbe Yesu ni
Nabii.
na sio hawa manabii wenyu wa Israeli osedojo, Israeli osedojo, dala dala wadala ni Yesu dala wa. Hiyo ilitoka wapi? Imeanza hapa Migori. Wewe ulisikia wapi?
Hapo.
Dini imeanza Migori, God Kalifari. Akatoka Yesu jeusi, anaitwa Yesu Odeto. Ushasikia hiyo wewe? Nimefika paka kwa Yesu Odeto God Kalifari pale. Hebu nione tena mikono ya Waislamu. Huyu kijana bado hajasilimu.
Na
Habari kijana? Hebu njoo tusalimiane kijana mdogo. Mimi nadhani wewe Muislamu bwana. Na kaka Muislamu.
Habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kevin.
Haya, Kevin ni wengi, hebu msalimie yule anaitwa Saidi Mwirigi Mkwaro kwa lala tisa.
Sio hiyo.
Mkaribishe huyo. Huyo Saidi Mwirigi unamuona hapo ni mtoto wa muujiza. Alizaliwa na ndevu zake hizo. Hebu mpatie Kevin huko mwisho. Kevin, ujambo?
Si jambo.
Mimi naitwa Yusuf, Muislamu, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo wa kanisa gani?
Jeshi.
I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Si ndio hiyo? Aha. Kevin, uko na swali la kuuliza Waislamu?
Aa.
Hauna? Yesu alikuwa jeshi la wokovu?
Aa.
Yesu alikuwa anaenda gani? Kijana kidogo ameweka kosi. Naona kidogo nikupatie baba hapa kwa dakika kadhaa na yeye ili unajua hata ya maiki ni kubadilisha badilisha, utamu wa maiki ni kubadilisha badilisha. Ukikaa nayo sana kidogo utakosa ladha. Kwa hivyo karibu, hebu muone kijana wako pale.
Kevo, amani ya Mungu iwe nawe.
Eh. Nawe pia.
Mimi naitwa Hamza. Mimi naitwa Hamza Hamisi. Hamisi, hebu enda pale kidogo. Fanya substitute pale. Ama Huseni. Huseni enda pale. Mwalimu wangu pia aje hapa. Kevo, umesema una swali ya kutuuliza.
Eh. Eh.
Ukasema wewe ni Mkristo wa Jeshi la Wokovu.
Eh.
Yesu kwani alikuwa anaenda kanisa gani? Usiogope Kevo, uko free, unajitetea wewe. Usitetee mtu mwingine. Wachana na Kevin. Kevin unaleta siasa eh? Kevo, Yesu alikuwa anaenda kanisa gani?
Eh. Jui.
Hujui? Haujui? Na wewe ulienda Jeshi la Wokovu aje?
Liingizwa tu.
Na nani?
Marafiki.
Rafiki gani?
Simjui.
Umjui? Mpe huyo usikie. 10:36 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 10:36. Ninayo hii hapa mwalimu wangu, inasema 10:36.
Inasemaje?
Inasema hivi: Na adui za mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Nini? Na adui za mtu. Mpe. Huko kwenu huko kuna rafiki yako huko?
Aa.
Hakuna. Kwani rafiki yako anakaa wapi? Mbinguni. Kevo, mimi nasema Yesu alikuwa Muislamu, unapinga?
Eh.
Haupingi? Yesu unamfuata Yesu.
Eh.
Unamfuata Yesu kanisani.
Eh.
Mimi nasema tumfuate msikitini. Wewe unasemaje?
Kwa tu sawa.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini? Uko tayari kumfuata Yesu msikitini? Kwanza unafaa kuwa Muislamu. Uko tayari kuwa Muislamu? Uko tayari kuwa Muislamu?
Eh.
Takbir. Waislamu takbir. Yani ni kama mchezo. Ndio siku letu la kwanza. Ndio siku yetu ya kwanza. Amiri, nifadhilishe shehe wangu. Njoo hapa. Wacha huyu atakuelekeza njia ya kukuwa Muislamu. Sawa ndugu yangu? Sawa.
Kevin, umekubali kabisa kuwa Muislamu.
Eh. Mm.
Utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa? Tutayasema kwa Kiarabu kisha baadaye tutayarudia kwa Kiswahili, sawa? Sema bismi Lahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu Allah ilaha ilaha illallah wa ashhadu Allah Allah anna Muhammad Rasulullah.
anna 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 Muhammad Rasulullah. Tunasema kwa Kiarabu, tutarudia kwa Kiswahili, sawa?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, na nakiri ya kwamba hapana mola apasaye
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nakiri ya kwamba hapana mola apasaye
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja Allah.
Allah, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hayo tu maneno ndugu yangu yamekufanya tayari uwe Muislamu. Uwe nani?
Muislamu.
Hebu inua mkono hivi, waambie Wakristo kwa herini, waambie Wakristo kwa heri. Ndugu yangu, tumebakisha jambo moja. Mwalimu, nisomee Isaya 62:1.
Kitabu ni cha Isaya
Isaya 62:1.
62:1.
Kitabu cha Isaya
Isaya hii hapa ninayo.
inasemaje?
Inasema hivi 62:1.
62:1
Sadakta ninayo mwalimu, siku nyingi nimeipeza hii.
kabisa.
Inasema na mataifa wataiona haki yako
Na mataifa Wakenya wote wameshaona kwamba umepata haki, wewe ni Muislamu hivi sasa. Endelea.
na wafalme wote watauona utukufu wako,
Na sasa tayari sasa hivi washajua kwamba kuna Muislamu ameongezeka katika sehemu ya Kibera. Endelea.
nawe utaitwa jina jipya tena nzuri sana.
Nawe utaitwa jina jipya. Mpe maiki tena nzuri sana, mpe maiki.
Kevin.
Kevin nani?
Hivyo tu.
Kevin hivyo tu ama Kevin nani? Jina la nyumbani.
Kevo.
Kevo nani? Jina la baba? Baba yako anaitwa nani?
Julius.
Julius. Sawa, tutachagua jina moja la Kiislamu, sawa? Nitakutajia uweze kuchagua, sawa? Kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Yusuf, Hassan, Hussein, Said, Shuaib, Ali, nani mwingine? Hamza, kuna Umar, kuna Abubakar, ungependa gani? Kuna Uthman, kuna Hasan, Hussein, ungependa gani? Ibrahim.
Ibrahim.
Takbir. Kutoka leo utaitwa Ibrahimu, sawa? Karibu sana katika msikiti, njoo nisalimie. Nadhani kuna zawadi yake pale. Uje nisalimie na avae kanzu vizuri.
Kanzu nyeupe pepepe.
Sasa anakuja sana.
You are a very important Muslim.
Karibu sana, mashallah. Huyo ni Ibrahimu anakuja, 1, 2, 3.
Na anapendeza.
Tayari ameshakuwa Muislamu. Hebu nione mkono wa Waislamu ngapi? Wangapi hapo? Karibu sana ndugu yangu. Hebu salimia mwalimu wangu hapo na wengine.
Sadaka.
Hebu nione Waislamu wangapi? Waislamu mkono juu.
Waislamu kibao.
Mashallah, tuko wengi kabisa.
Alhamdulillah.
Nione Wakristo wale wa kweli, sitaki wale wa